Nimetoka kwa dadako sasa hivi kwenda kumwangalia mwanangu, na hayupo na dada yako hayupo. Yuko wapi?
Mimi sijui. Kwani shemeji, si tulikuwa wote kwenye shughuli?
Sasa nisikilize. Kujua alipokwenda usijue, mimi hilo silifahamu. Nisikilize vizuri. Mwanangu anatoroka we ukiwepo. Tena hilo unalifahamu. Ndani ya uwanja wa nani? Wa dada yangu, shughuli ile naifanya pale. We upo. Leo unaniambia neno kama hilo. Sasa mimi hilo silifahamu. Moja tu, kama yupo pale mwambie amrudishe, la sivyo tutaonana wabaya.
Hebu niambie ukweli, Emi yuko wapi?
Unaniuliza mimi kama nani yake?
Ina maana hujui wewe ni nani yake?
Ndiyo, sifahamu chochote.
Likikukuta jambo usinishirikishe.
Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kufuatiliana. Unanichunguza, si ndio? Hivi wewe dada, kwa nini unaacha kufuatilia mambo yako afu unafuatilia ya kwangu? Sasa nisikilize. Ukiendelea kunifuatilia, nitamwambia baba ukweli wote juu ya mahusiano yako.
Sasa basi, nakutaka umwambie, nitakuonesha.
Sawa. Ngoja tuone.
La sivyo tutaonana wabaya.
Ha? Shemeji, hivi unasema kweli? Shughulini tulikuwa wote. Mpaka mtoto anatoroka tulipo wote. Leo hiyo kunitolea macho kama hivyo, mimi nakuelewaje?
Utanielewa tu. Yaani utanielewa tu. Utanielewa taka usitake. Mimi langu ndo hilo. Hakuna mbadiliko hata siku moja.
Wazee wengine bwana.
Odi. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Niwasaidie nini?
Nimewaleta hawa wana shida.
Nisikilize vizuri wewe. Tena acha, acha kabisa. Hawa watumiwa wangu mimi. Nadhani unanielewa. Ukitaka kunijua ubaya wangu, watibabie hawa. Lakini kama unataka usalama wako, acha. Nadhani unanijua vizuri. Sasa fanya uone. Godi. Godi.
Karibu. Oh, kaka.
Eh. Haya, habari za hapa?
Salama kaka, karibu.
Asante. Nimefuata wito.
Ndiyo kaka, nimekuita kwa sababu umenipa mzigo mzito.
Mzigo wa kusimamia harusi ya mwanao. Cha kushangaza sasa, nimeenda kukukopa hela za watu kwa ajili ya shughuli ya mwanao. Kati kati ya shughuli mwanao katoroka. Kwani kaka kumfundisha yule mtoto? Eh? Nimeenda kukopa hela za watu. Nilitegemea kwamba hii shughuli ikiisha nirejeshe hela za watu. Haya kaka, mimi nafanyaje kuhusu hela za watu? Eh? Na wewe ukisema usimamie hii shughuli watu wasingekuja kwa sababu una uhasama nao. Nilipokea vizuri kwa kuwa wewe ni kaka yangu, ni mkubwa wangu, nikuheshimisha kwenye hichi kijiji. Lakini ona sasa iliyotokea kaka. Kwa hiyo unataka kuniambiaje hapo? Mimi sasa nataka hela zangu za watu uzirudishe ili nimrudishie mwenyewe.
Dada, kama aibu nimeipata mimi. Mimi ndio nimepata aibu. Tena nimedhalilika kwa kiasi kikubwa. Nachekwa mpaka na watoto wadogo kwa jambo hili lililotokea. Wewe unazungumzia hela? Hela nini? Eh? Hela nini? Eti nimedhalilika, hela za watu, sijui nimekopa pesa. Pesa na mtoto wangu mimi. Kipi chenye thamani? Niambie, kipi chenye thamani?
Kibaranga, nitakutafuta, nitakutafuta.
Mpaka unang'ang'ania hiyo pesa uliyozima wewe. Hapa nimeshaamini. Kumbe wanawake walimu wao vipofu. Na ndio maana yanatokea haya. Mimi nisingefanya yote kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Tumetoka tumbo moja. Ni lazima nifanye shughuli hapa. Fimbo hiyo hiyo ndo nachukulia eti kwamba wewe watu wasingekuja nyumbani kwako kwa ajili ya ubaya wako, kwa ajili ya uhasama, ndio unanihukumu kwa jambo hilo. Mimi lazima wewe ndugu yako unisaidie, unifikie machafu yangu yote. Wewe sio ya kuyafanya hayo, ayafanye mtu mbaki, wewe usimamie. Wewe ndio ya kuyafanya. Dada yangu mimi mwenyewe. Lakini hapo umenifunza kitu. Sawa, umenifunza kitu. Sitakushirikisha kwa jambo lolote la kwangu. Na bora ungenikatalia tangia mapema. Leo unakuja kuniambia mama nishadhalilika, wewe unakuja kuniambia unanikoroga kabisa. Ungeniambia tu mimi sitaki. Umenikubalia vizuri, unakuja kuniambia swala kama hayo.
Lakini kaka, nimekuheshimisha mimi kwa sababu watu wengi hawakupendi. Sasa ningefanya nini?
Ah, ndio bakora unanipigia mimi kwa sababu hiyo, si ndio? Ukaamua kunihukumu kwa sababu mimi watu hawanipendi, wasingekuja, wewe umepokea leo unanihukumu kwa jambo hilo. Sasa nisikilize. Nimekusikiliza vizuri. Sitakushirikisha kwa jambo langu lolote kuanzia sasa hivi. Na ningejua umenitia upumbavu kama huu, mimi nisingekuja hapa. Nenda zako bwana. Bana zuri wewe.
Huyu mzee anajiita cha mtungi, kazi yake kuanga usiku mchana. Ah, inauma.
Mimi nimefanya kwa wema kumheshimisha kaka yangu, lakini ona sasa alichonifanyia. Ama kweli majuto ni mjukuu.
Moyo nakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo. Wasama, wasama, wasama.
Kijana, kuna fununu unazisikia. Sasa ole wako ziwe za kweli. Zikiwa za kweli, ni lazima utakuja kuniona ubaya wangu.
Faza, mbona kwa kitu ambacho naona nakizungumzia sijakuelewa? Nini unamaanisha?
Utanielewa tu, utanielewa. Ni lazima utanielewa. Sikiliza, nadhani unatambua kuna kijana wangu wa kike kapotea. Sasa ole wako nitambue yawe kwako kweli, au kama unaye mlete, manake watu wengi wameelekeza wewe.
Hasa makubaliano yetu. Uliniahidi shughuli kisha pesa zangu utaletea. Sasa shangaa shughuli imeisha mpaka sasa pesa zangu sijazipata. Hapa nimekuja tu kwa jambo moja, nimefuata pesa yangu na si lingine. Nilikuamini kama rafiki yangu, kwa nini umenifanyia hivyo?
Sawa rafiki yangu. Najua kwamba nilichukua pesa kutoka kwako kwa ajili ya shughuli ya kakaangu. Lakini sisi kupata hela kwetu kwenye shughuli zetu mpaka shughuli tukitunzwa na tunapata hela ndugu yangu.
Na wewe mwenyewe unaona shule yenyewe haikufanyika, mtoto katoroka. Unafikiri ndugu yangu sasa hela ningepata wapi tena? Lakini ninachokuomba niwie radhi, nikutafutie hela yako, nitakupa.
Sijamwazima kakako, nimekuazima wewe hiyo hela. Na nimekuazima nikiwa nakuamini kama rafiki yangu. Leo mimi swala kakako naletea mimi ya nini? Hapa nimekuja kwa swala moja, nataka pesa yangu basi.
Nimekutana na Liele. Ila nimekutana naye ni mtu mwenye wasiwasi sana. Na hata hivyo aliniambia anaenda ngambuni. Aliniambia uko ngambuni anapoenda maana hapa elewi vizuri. Muda wote ule utaanza kusikia simu hapa. Kwenda ngambuni kukiamsha.
Kweli mwanangu? Unajua kitambo? Yaani mambo yao mimi kitambo. Ni kwanza nilikuwa na Hamisi. Sasa hapa ndugu yangu nakwambiaje? Sio kusema tujiandae sijui na mapanga, mashoka. Sura yangu mwenyewe unaiona ilivyokataa.
Naiona na hata hivyo. Sababu nikisikia simu tuko, si unajua kama mwenye mwanangu. Kwanza huu gari unauona ataenda kutinga kampuni wote kule. Si unajua kama mtu wa kazi.
Sasa hapo ndugu yangu sikia. Mimi hapo unaponiona simu yangu betri low. Kwa sababu niweke nikaeke charge muda wote tukikilia. Tunazama huko huko.
Sasa kwa hili nikisikia unaye utakuja kunijua mimi nani.
Mzee wangu, mbona unaamini maneno ya kuambiwa? Mimi huyo mtu sijui yupo wapi na sielewi chochote kuhusu hilo.
Mimi sitaki ujitetee. Mtuhumiwa huna ruhusa kujitetea hapa. Niache mimi mwenyewe ninatosha. Sitaki mtu wote kunisaidia upelelezi. Nikitambua.
Lakini mzee, mimi sio tatu mbili nichekele maovu faza.
Na mimi sikufanya makusudi. Na kuomba nipe hata siku chache tu nikutafutie hela yako. Nitakuletea mwenyewe.
Unaomba siku chache? Ikiwa siku ambazo ulizoomba nimekupa hujaletea, leo unaniomba tena siku chache. Sawa? Najua kabisa usiku wa deni hauchelewi kukucha. Hizo siku ulizoziomba mimi nakupa. Na kama usipoletea hizo pesa, na hisi urafiki utaishia hapo hapo. Sitojali kuwa wewe ni rafiki yangu. Na sitojua tumetoka wapi. Naondoka. Hizo siku zilizobaki sitaki tena nikanyage hapa. Naomba pesa yangu niletee nyumbani. Nikija hapa ni ama zangu ama zako.
Mbona kaka amenipa mzigo mzito kiasi hichi? Hii pesa ya watu naitoa wapi sasa hivi? Nimeingia kwenye mzigo mzito. Lakini isiwe shida.
Moyo unakupa nafasi, moyo unapitia mengi magumu. Wangu moyo, wangu moyo.
Kwa sababu moyo unapenda wewe kuliko kukula.
Sasa wanataka kunirudisha huko nyuma.
Nyuma?
Sio nyuma huku make zamani.
Nilikuwa nafikiria nyuma huko, naambia nyuma.
Sasa hapa sikia. Kama huko kwanza ngambuni kuna watu kule.
Ngambuni wapo. Ana kule kula rojo tu.
Nataka nikawalojoe. Nataka nikawalojoe. Angalau huko wanatucheka cheka sisi wambea wambea, lakini sasa umbea wetu nataka nikaoneshe mkono.
Sio ukaoneshe, sema tukaoneshe.
Hilo limeisha.
Hapa nda wote simu tu. Maka tunaenda kufanya mambo huko.
Huku mwenyewe tu mimi unanijua. Hata yule mwenyewe yule nitakuja nikufanya alikuwa ananijua. Sio kama nilikuwa namuogopa.
Hapo kaka umenipiga baba.
Sio nilikuwa namuogopa yule nene tu maji tu lenyewe.
Mlimaji wapi wewe? Ongea kitu unachokiweza, unachokiweza tena nacho utakuja ufe. Sifa zingine tutakuja tukupone ndugu yangu.
Kwa nini umeingia ndani kwangu? Natoka lini? Na hiyo ndo adabu ambayo umefundishwa bibi yako kwenye matimbwa, si ndio?
Nahisi wewe ndo umehusika kumtorosha Emi.
Kwa nini mimi? Kwa nini unapenda kunihusisha katika hilo swala? Kwa hiyo dadangu, sasa hivi unabadilika, unazidi kunifuatilia. Kwani kuna kitu gani ambacho mimi na wewe tunagombania? Wewe una uhakika gani? Ah, sawa umeingia, umemwona wewe Emi? Ah, umeona nini humo ndani? Mbona unashindwa kuwa na heshima dadangu? Sasa nisikilize. Wewe unataka kunitengenezea jumba bovu, nionekane mimi mbaya, yaani unatengeneza mazingira ya mchongo mchongo nihusishe mimi natembea na Emi. Mimi sina mahusiano naye yoyote. Na ukiendelea kunifuatilia basi nitamwambia baba na nitasimama naye bega kwa bega ili mradi na nahakikisha tunaua mahusiano yenu kati yako wewe na huyo Kindwali. Si ndio unachojivunia? Sasa utafika mwisho wako. Naomba uondoke. Toka! Kuba babake.